Langu kabla hatujaenda, nani alikupa jina wa Muthende?
Ehe. Na lina maana gani?
Sababu Mlimani lina maana tofauti kabisa. Nani alikupa jina wa Muthende?
Mlimani
Mlitumia mali ya serikali kufanya kampeni yenu. Mlitumia hela ngapi kufanya hii kampeni ya miezi michache ambayo imepita?
maana akaitwa Goliathi, na mimi hata ukiniangalia kama Daudi nimemwangusha kwa kama weka moja tu. Huyu Goliathi amesema.
Ehe.
Goliathi alipanga na akafungia stronghold zangu, lakini Mungu ananipenda.
Alizifungia vipi mheshimiwa?
Waliweka vijana wakafunga.
Hakukuwa na polisi
Sasa mi nakwambia hii mpango ilivyopangiwa, mimi watu wangu wamerecord statements na iko under investigation na kuna watu tayari wameshikwa.
haswa kule Mbeere.
Yeah.
Dakika za lala salama wakati wa uchaguzi na watu walipopiga kura na zikaanza kuhesabiwa, upande wa upinzani ulisema kwamba Mheshimiwa Ruku ambaye ni waziri alitumika kuiba kura. Wanasema muliiba kura sana kule Mbeere.
Sasa
Ukweli wa haya mambo, najua ni wao ulishinda, lakini utajitetea ukiwa wapi?
Fred, mi nataka niseme hivi. Mimi nataka yangu sio kujitetea. Nataka kwanza nielezee Wakenya kuiba kura.
Tulia kidogo, naambiwa walizungumza. Wacha tuwasikie kidogo
Yeah.
Wapinzani.
wapinzani.
Where the 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers. This strikes at the heart of electoral integrity.
And their mission is to create chaos outside the polling stations so that the police officers inside can create more chaos, pretending to be agents. And in that situation of chaos, the pre-marked ballots will be put into the ballot boxes.
Kwanza sijui kwanza,
Wanasema leo umewasikia. Wanasema kwamba kulikuwa na njama ya kupanga kuiba kura na kutoa vurugu.
yeah,
Tuliona vurugu.
yeah, na kwanza nirudi kwa hayo matamshi na niseme kwanza ni jambo la kuhuzunisha viongozi ambao wanajiita wanasema watataka kuongoza serikali kutoa matamshi kama hayo. Kwanza katika polling center ambayo ndio mtu anaenda anapiga kura, kama yangu ndio hii bado wino iko.
Bado ipo.
Ukienda unapiga kura unaondoka. Saa ile kura zinahesabiwa, kama kuna shida sheria inakubalia mara tatu inaweza rudiwa tena. Katika Mbeere North hakuna agent mmoja na hakuna chama ya upinzani ama ya serikali haikuwa na agent. Wote walikuwa pale, hakuna polling center hata moja wameitisha recount. Na kisheria unaweza itisha tena mara tatu. Hilo sanduku likifika tallying center, na kama tuseme agent alinyimwa nafasi pale polling center, agent anapiga simu kwa chief agent wake, anasema sanduku langu sema lihesabiwe tena.
Na ni mimi agent. Ehe.
Hakuna sanduku ilisemekana ifunguliwe ihesabiwe tena. Surely hawa jamaa
Haya madai pia yametolewa na
si nimalizie ndugu yangu. Unajua ni kama hao umewapea airtime.
hawa.
Wamekuwa wakipayuka kwa mitandao. Wacha niwajibu.
Sasa muda ni wako.
Sasa ile kama kungekuwa na taswishi lolote katika polling center na katika tallying center kungekuwa na record. Mi nataka niseme yeyote ambaye ako na record ya taswishi lolote alitoe kwa hapa, apige simu sahi, aseme hiyo polling center wanasema Mheshimiwa CS alienda kuharibu. Kama walifika tallying center wakasema tuhesabu tena, ama hapo hapo waseme kwamba hihesabiwe. Sasa niseme hilo huyu Goliathi amesema.
Ehe.
Goliathi alipanga na akafungia stronghold zangu, lakini Mungu ananipenda.
Alizifungia vipi mheshimiwa?
Waliweka vijana wakafunga.
Hakukuwa na polisi.
Sasa mi nakwambia hii mpango ilivyopangiwa, mimi watu wangu wamerecord statements na iko under investigation na kuna watu tayari wameshikwa.
Mmoja alishikwa hata na 50,000 akibribe watu. Hiyo iko evidence, iko mtu ameshikwa.
Na wengi wanasema serikali ndio ilikuwa inatoa hela.
Huyo alishikwa kwa upande gani wa serikali na upinzani?
Wakati ukiona hawa jamaa wakitoa hii press statement, wamefanya opinion poll, opinion poll, wakaona tunawashinda. Ndio maana wakaenda kusema hii na wakapanga jama ya kudisrupt stronghold zangu mahali mimi niko na umaarufu, wafunge, lakini watu wangu tuliwaambia by saa 2 waende wapige kura.
Shikilia hapo sababu kwamba mlitumia mali ya serikali kufanya kampeni yenu. Mlitumia hela ngapi kufanya hii kampeni ya miezi michache ambayo imepita?
Ukisema ulitumia mali ya serikali, kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza evidence. Weka hapa, onyesha hapa, na mimi nitakujibu. Kwa hiyo mimi najua nilienda kwa siasa kama nimejipanga, na mimi niliendesha siasa yangu kikamilifu. Hii si mara ya kwanza mimi nafanya siasa. Nimefanya 2017 nikiwa MCA, nikakuwa leader of minority Kakamega County. 2022 nimerudi kwa kinyang'anyiro, nimepika siasa yangu. Sio mara ya kwanza ninacheza hii siasa. Kwa hivyo ninajua nikienda kwa siasa ninajipanga.
Kithure Kindiki.
No, ni usemi wake na ni usemi uliofaa.
Naam.
Yeah, kwa sababu huyo jamaa amesumbua sana. Hata mmesikia juzi vile amesema Nairobi. Kwa hivyo ilikuwa inafaa naibu wa rais amjibu, manake ameenda akisema yeye ndiye mwenye Mlima Kenya, na sisi kama wakazi wa Mlima Kenya tunasema tunajichagulia wa viongozi na tuna usemi. Maana akaitwa Goliathi, na mimi hata ukiniangalia kama Daudi nimemwangusha kwa kama weka moja tu.
Kabla hatujaenda, nani alikupa jina wa Muthende?
Na lina maana gani?
Sababu Mlimani lina maana tofauti kabisa. Nani alikupa jina wa Muthende?
Mlimani lina pande ya Wakikuyu ina maana tofauti, lakini hata ile inamaanisha si ati ni mbaya.
Ehe. Ehe.
Wengi wanaipenda, wengi wanaipenda.
Kwa sisi tusioelewa maana, labda lina maana gani ama haisemeki kwenye runinga?
Hiyo wachana nayo kwa sasa, lakini ilikuwa
Tu mtuambie ni makalio?
Ni sehemu ya mwili.
ni makalio ambayo yanaonekana. Unajua kuna makalio hayaonekani. So
Ulijibandika ama ulibandikwa?
hapana, hilo ni lilikuwa jina la babangu
Ulijibandika ama nani alikupa?
Naam.
la mtaani.
Ah. Ah.
Na ni jina hata ukiuliza mtu yeyote, marehemu babangu alikuwa anaitwa Muthende.
Naam.
Ah.
Sasa wa Muthende ni kijana wa Muthende.
Ni mtoto. Ah.
Mtoto wa mzee.
Ndio, yeah.
Naam, Fred, kwanza kabisa
Na sisi hatukujua maana ya Kikuyu. Sasa mi wakati imetangazwa ndio niliona
watu wakileta
Mitandao.
kwa mitandao wakisema, na nikasema ni sawa, sio kitu mbaya.
maana haina neno. Mwisho ni lipi?
Sababu kuna kesi kotini, tukupe tu muhtasari. Kuna kesi ambayo imetundikwa leo kotini
Yeah.
Naam.
kusema kwamba yule ambaye aliyechaguliwa si yule ambaye anastahili kuapishwa kule bungeni.
Yes.
Sasa wewe ni nani?
Sasa kwanza umesema iko kotini na ningependa tusiingilie sana, lakini jina langu kamili ni Leo wa Muthende Njeru. Hilo ndilo jina langu. So hao mambo ingine wanasema sijui, wanasema kila mtu ako, unajua kotini ni ya kila mtu na mtu ako na haki kwenda kotini, na nafurahi wameenda kotini, manake unajua pia mimi unajua ukipata nafasi yeah?
Na Muriuki ni nani?
Muriuki si jina lako na Njeru?
Muriuki ni nani?
Kwa sasa Njeru ni jina langu. Kwa sasa mimi naitwa Leo wa Muthende Njeru.
La mwisho.
Muriuki ulilitoa.
Yes. Hilo ni la hapo awali.
Ulilitoa wakati gani na kwa misingi gani?
Yeah. Ni kwa sababu ya mambo ya siasa. Na wanasiasa wengi sana wanafanya hivyo. Ukiona hili jina ndilo wananchi wanapendelea, unalichukua. So hiyo sio jambo ati ni geni sana. Ni vile watu hawataki kukubali. Na mimi nafurahi hakuna mtu anasema sikumshinda, wanasema mambo ya jina. So wacha iende kotini na nitarudi hapa nikiwa na pesa nyingi, manake nitawakula hiyo pesa.
Naam.
Unajua mtu akienda kotini pia anasumbua watu.
Kuna wale wanasema ulibadilisha sababu pengine ulikuwa na kesi za masuala ya ugushi, masuala ya ufisadi, pengine ndio ulibadilisha jina.
No, halo, wacha nijibu hilo.
Haswa Fred, labda akijibu hilo mheshimiwa, nataka nilipatie msingi hilo swali lake kwamba Wengi wanasema hawakuwa na kujua, ijapo umetueleza jinsi ambavyo hata mwaka 2017 ulisimama, lakini wengi wanasema
Yeah.
Ugavana.
walikuja kukujua zaidi wakati ambapo kulitokezea sakata ile ya usambazaji wa oksijeni katika hospitali kuu ya Kenyatta, na wengi wakasoma mitandaoni, kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari kwamba ulibadilisha jina ili kuondokea ile kesi na ukala hati kiapo, kwa maana affidavit ambayo imekuwa ikitamba mitandaoni. Ukweli uko wapi, mheshimiwa?
Ukweli ni kwamba kama wanahabari pia nyinyi mnafaa mnafanya uchunguzi kidogo. Kwanza, huwezi hepuka kesi kwa kubadilisha jina, hilo haliwezekani. Hata kama ulikuwa unaitwa nani, kama ni mkono wa sheria, kitambulisho changu namba ni ile ile, na kila kesi ukiandika hata statement kwa polisi inatanguliwa na namba ya kitambulisho. So hilo haliwezekani. Huwezi hepa jina, huwezi sasa useme mimi naitwa Wamuthende, nilikuwa mtu mwingine, haiwezekani. So hata nyinyi mnafaa mjue hivyo, lakini ni vizuri umeuliza, ndio wale walikuwa wanasema hivyo leo wajue ukweli. Na unajua mitandao imesema mambo mingi, wamesema sina bibi, sina watoto, mimi ni Msomali, mimi ni Mmasai. Sasa sijui kama pia hayo mtaniuliza.
Tumuulize Ndakwa kidogo.
Alafu turudi kwako.
Tutarudi, tutakuuliza.